Shekhe kwamba tunaomba tupate baraka ya wageni, kwamba chai ile ya jioni wanywe huku. Sasa hao wote ni watu wa tawasul, walipoingia hapa sasa, tusitoke hivi hivi, tupige jambo kidogo.
Naam. Jambo.
Kwa shekhe, tukapiga jambo kidogo hapa na tumekuombea ili Mwenyezi Mungu ajalie jambo kesho iende vizuri siku zote.
Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi.
Lakini nakushukuru sana na wewe kwa kupunguza au kuacha baadhi ya kazi muda huu ukafunga safari ukaja na timu yote. Labda tu nikupe taarifa kwamba kuna watu walikuwa wamebakia nyuma, Maalim Zaidi, Tambo Chichi, Sky Master huyu hapa naye amekuja kuongeza nguvu ya kutuma habari duniani. Na ndio ibada yake, anatia nia. Tukiwa Tabora, tukiwa Nzega, Sheikh Musa Himidi alimuita
Eh. Ah, Katavi.
Alikuwa Tabora.
Nzega tena asubuhi, mimi nikashtuka, ya Rabbi, kuna nini tena?
Eh, Tabora.
Sasa Sheikh akaniitie Mwalimu Zaidi, akamuita. Kama nikajua kuna jambo kubwa. Sheikh amelala kwa anaumwa kidogo siku.
Mm.
Akamwambia Mwalimu Zaidi, hii kazi unafanya ni kubwa sana, lakini unatia nia. Sasa ndio nimekuitia hilo tu. Maana unarekodi hadhara, unafanya nini, lakini unatia nia, maana hii kazi ni kubwa, ni dawa kubwa unafanya. Yaani wewe sasa unafanya kazi kupitia chombo chako. Basi Mwalimu akasema anasoma mara ya kwanza nishaambiwa na watu wengi, sasa hapa naona kwamba imekuwa hakika, sasa nifanye hivi. Kwa hivyo nimetoka tu Shinyanga katia nia. Sheikh Balilusa Sheikh amekuja kutuunga mkono, lakini kwa sisi maustadhi mashehe ana mkutano Dar es Salaam tarehe 8 na tarehe 9. Tarehe 8 na tarehe 9. Sasa ameamua kuuacha ule mkutano ili aje ashiriki ziara ya Mufti. Na walikuwa wamesema mpaka wamkatie tiketi ya ndege kwamba apokee kesho Jumatatu aondoke, lakini baadaye akamwambia a, sitaki mimi nionekane, maana tumekatika. Kwa hiyo kaingia Maalim Zedi, yeye Sheikh Balilusa bin Khamis, imamu mkuu wa msikiti wa Mufti Simba Shinyanga. Katika watu walikuwa wamechelewa ni wenyewe wawili. Sheikh Burhani yeye afika toka mchana. Na hivi punde ameingia ndugu yetu Sheikh Harith Mkusa,
Mm.
mwandishi maalum wa Mufti na Sheikh mkuu wa Tanzania. Na toka jana amekuwa akirusha, ila akasema huu mji wa Waha.
Naam.
Sasa nikamwambia Sheikh Balus, Sheikh Harith, huu mji ni wa Manyema na Waha, changanya wote wawili.
Naam.
Akakubali, akabadilisha, akasema ni wa Manyema na Waha.
Mm.
Kwa hiyo karibu sana. Hapa tunakusudia pia kufanya kama maktaba ya picha. Bahati mbaya mashehe wa mji huu wa Ujiji, yaani Uislamu Ujiji ukiufuatilia una zaidi ya miaka mingi sana, na mashehe wetu hapa wamefanya kazi kubwa sana, lakini tatizo lililojitokeza hawakuandika sana vitabu, hakupatikana mtu aliyoandika tarehe yao huko nyuma mapema. Kwa wakati mwingine hata picha zao zimepotea. Sasa tunakusudia kuandika, lakini sasa sio mashehe tu wa Ujiji, tunakusudia mashehe wa nchi nzima na Afrika Mashariki. Kwa tumeanza kukusanya, na tulikuwa tunakusudia tuna hauli kila mwaka hapa, na mwaka huu itakuwepo tarehe 20 mwezi wa 11. Tulikuwa tunakusudia kama tungeweza vizuri kule mwanzo nishakusanya zaidi ya picha ya 100. Sasa tunataka tuje tuzindue siku ya hauli hapa. Tumeanza na chache tu, lakini tunakusudia sasa hii iwe nani ya picha, kwa sababu mfano tunatafuta mpaka leo picha ya Sheikh Said bin Abdullah, Sheikh Baraka bin Ibrahim, Sheikh Mzee wa Mbegu. Sheikh Hassan amejitahidi sasa hivi katunga vitabu sasa, na kuna kimoja katengeneza cha tawasul, tawasul kwa mashehe zetu wa mji huu na wenyewe, kwa sababu sisi Kadiria hapa sisi kwamba tuliletewa na Mohamed Nasoro. Wenyewe wanasema Mohamed Nasoro mwenyewe alipokuja ile sabini na ngapi hapa, alipofika hapa hakusema anaanzisha, alisema anafuata tarika ya wazee. Na hapa ni tarika ni zaidi ya miaka 1800 huko nyuma, kwa sababu hata kama nilivyowaambia Livingstone anasema alipokuja alimkuta Sheikh Mwenye Kheri ni mkuu, kisha anzisha tarika Qadiria hapa.
Sasa unakuta ni kitu cha muda mrefu, lakini tuna tatizo sisi la kuandika andika. Kwa hiyo kwa kifupi, mashehe tunawashukuru na tumefurahika sana, na katika wazee wetu tuliobaki nao ambao wanatuongoza ni mzee Haji Moshi Shaabani Guoguo. Mzee Guoguo alianza kuwa katibu wa BAKWATA wilaya, kwa hiyo akafanya kazi na mzee wetu Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke, katibu msaidizi. Katibu wake wa wilaya alikuwa mzee Sinongo. Kwa hiyo alipochapa kazi vizuri, ikabidi mkoa umtake sasa, akapanda mkoani, na kwa maisha wameishi na wazee kwa heshima kubwa, na mpaka sisi tukasema mzee wetu, kwa sababu ndio amekaa na wazee.
Tisa kuanzia leo mpaka 9 na 10 ndo siku
Basi tumefurahika na yeye kuwa amekuja katokea hapa. Lakini kwa kifupi, Sheikh Hassan yeye pia ni mtoto wa hapa, ni mtoto wa hapa, na mkinyanyuka mtaiona picha ya mzee wake ile pale.
tarehe 8.
Kuna mmoja hiyo mnaiona sida mtu kichwa wazi, na nyingine pale haionekani vizuri. Hiyo ndio Sheikh Idi Hassan Kiburu.
Naam.
Mkinyanyuka mtamuona, na amezikwa hapa. Nabii mkubwa Bi Hindu binti Shaabani Kombo ambaye ni mama yake kazikwa hapa. Kwa hiyo Sheikh Hassan hapa hata akitaka asije kwa ajili ya kuwaona ndugu zake na jamaa zake sisi, atakuja kwa ajili ya kuwazuru wazee. Lakini hapa karibuni tulipata msiba wa kufiliwa na baba mwezi wa kwanza, na shukuru Sheikh leo alihudhuria, Sheikh Kurukuru alikuja na tulipata salamu zenu nyinyi nyote, niwashukuru sana. Lakini na mwezi wa saba tulifiwa na mama, tunawashukuru nyote pia kwa salamu za pole mlizotutumia. Kwa hiyo kwa muda huu mfupi leo tuende ukapumzike, kama nilivyosema, si ni mapacha na tunataka mashehe wakanyage kwenye maeneo yetu. Tunaomba tutoke kidogo hapa tuingie pale kwa Haji Hussein tupige fatiha. Kwa mapacha wana shida. Kama tukupiga na pale kwa Sheikh Hussein afu na twende pale kwangu, basi tuwe tumemaliza ili mashehe mrudi mkapumzike. Lakini tunashukuru Bwana Busoro kachapa kazi nzuri sana. Tunaomba kupokea ugeni kisha umekula fanya nini? Tupatie pale. Habari ya chai. Kubali.
Msifu sana bwana.
Eh.
Tukimaliza.
Ah, Busoro. Huyu hapa ni mwanafunzi wa Sheikh Ibrahim anaitwa Sheikh Hussein Taufiki Msanga. Basi haya ndio mambo machache, lakini tumeshakusanya nyingi za kutosha, tunataka kuziweka hapa.
Sheikh, bado wewe.